Yenu kapata matatizo huko nyuma. Kurudi tukakuta ndugu yetu kwamba tayari ipo chini kalala.
Mimi nimepata majonzi makubwa sana kwa sababu ule ndio mtoto wangu.
Pole sana. Kama unavyoona baba akiwa ananungunika kuondokewa na kijana wake ambayo.
Serikali waliangalie hili, waangalie kifo cha huyu mtoto wetu kwanza. Watusaidie kiukweli, ikiwezekana hawa watu wakamatwe na sisi tuwaone na tuwajue. Watusaidie ikiwezekana hawa watu wakamatwe, alafu watujue shida ilikuwa nini. Kama walikuwa wanamdai wangetufuata sisi tujue tunawalipaje, na kama kulikuwa na shida ya aina yoyote wangekuja kutuambia sisi kama familia, babake anajulikana hapa Buguruni.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Kona ya Mtaa tumetembelea Buguruni Mnyamani, mtaa wa Mauzuku, ambapo limeripotiwa tukio la mwanamuziki wa SINGELI aliyekuwa akifahamika kwa jina la Beberu Nation kwamba siku ya jana alichomwa visu akiwa kwenye show maeneo ya Kwagude, na huku ndiko ambapo msiba ulipo. Ngoja tuzungumze na baba pamoja na ndugu wa marehemu kuweza kufahamu nini kilipelekea mpaka umauti wa mwanamuziki huyu. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi anakupeleka moja kwa moja.
Asante sana brother.
Nini kilitokea siku ya jana mpaka kupelekea rafiki yako inadaiwa kuchomwa na visu?
Brother, kikweli yani wote tumeshindwa sitofahamu, lakini kwa sababu kilichotokea jana kulikuwa kuna birthday ya DJ wa msanii Beberu Nation. Alikuwa birthday yake, ikaandaliwa kama show kwa ajili ya wasanii wote kwenda kumsupport. Tulialikwa kama wasanii kwenda kusupport birthday ya mshikaji. Na tulifanya show na kweli tulifanikiwa jambo mpaka likuisha. Sasa ila muda ule ambao jambo limeisha starehe ile ikawa kwenye kutoka sasa nje kwa kuna wahalifu ambao wakawa watu waliokuwa ndani ya party ile wakitoka nje walikuwa wanafanywa fujo. Kwa hiyo kuna wakati yani ilitokea fujo kubwa sana ambao sasa kila mtu ikabidi ajitetee kwamba akimbie kwa nafasi yake. Kwa hiyo baada sisi kila mtu akimbia yake tuje kusikia bwana ndugu yenu kapata matatizo huko nyuma. Kurudi tukakuta ndugu yetu kwamba tayari ipo chini kalala. Sasa kuna vitu vingi ambavyo yani tuna da.
Pole sana. Baada ya kumkuta amelala chini, nini mlifanya kama marafiki na msanii mwenzenu?
Pale tulikuwa na mabradha wakina Rambeti na watu wengine ndo ambao wao walitoa uamuzi kwamba afikishwe kwanza hospitali ya Malawi ili kupata huduma ya kwanza. Baada ya pale dokta ndo ambaye baada ya kufanya kumpa huduma ya kwanza akasema huyu mtu tayari ameshakufa tangu alipotoka, yani mkaja hapa huyu tayari ameshakufa.
Na baada ya taarifa hiyo nini mlifanya sasa?
Baada hapo tulipigia kwanza wakubwa zetu kwa sababu tulishindwa kufikisha taarifa baadhi ya sehemu, kwanza baba tuite wakubwa kwa sababu tulivyokuwa kwenye sanaa pia tuna wakubwa zetu ambao wanatuongoza. Kwa hiyo tuliwapigia simu tukapata taarifa, wakafika. Baada ya kufika wao ndo wakafuata taratibu zote za kuchukua mwili wa marehemu kuhamisha hospitali ya Malawi kupeleka Amana pale na kwenda nyumbani kwa marehemu kutoa taarifa na kuanza taratibu zote za mazishi.
Na vipi mlilijulisha jeshi la polisi kwamba kuna tukio la namna hiyo ambalo limetokea, wahalifu wameweza kusababisha umauti wa huyo marehemu Beberu?
Tulitoa taarifa na walifika. Walifika kwanza kwa sababu tulianza kwanza kumchukua kumpeleka hospitali kwa sababu hatukuwa kwamba tuanze kupiga polisi kwanza wakati ndugu yetu pale hatujui maendeleo yake. Kwa hiyo tulianza kwanza kumchukua yeye, baada ya kufika hospitali ndio tukatoa taarifa, polisi walifika pale hospitali wakachukua maelezo baadhi ya watu ambao walikuwepo pale na waliofanya tukio. Baada ya pale polisi kwamba ndo walivyoondoka wakasema kwamba watafanya upelelezi na eneo la tukio na sheria itafuata mkondo wake.
Poleni sana.
Asante sana brother.
Na hiyo show ambayo mlikuwa mmeenda ilikuwa ni show ya nani?
Ile ilikuwa ni show kwa ajili ya kumsupport DJ wa Beberu Nation marehemu. Alikuwa na DJ wake ambaye anafanya naye show.
Kwa ilikuwa ni birthday yake.
Ni birthday ya DJ. Anaitwa DJ Sharo.
Pole sana.
Sana bro.
Hizo taarifa nimezipata leo asubuhi na kijana mmoja alimpigia simu mwanangu anaitwa Ali Ngozi, Ngozi na amepata taarifa na jamaa mmoja anaitwa Abubakari. Ndio alompigia Ali Ngozi, na Ali Ngozi ndio akampigia simu mwanangu kama kaka yako amefariki, lakini hakumwambia amekufa kwa sababu gani. Baadaye baba wa kufikia wa bwana Bizo ndio akaja kutukua taarifa, akanipigia simu tukutane polisi Buguruni. Nikakutana naye polisi Buguruni, nikamuuliza taarifa za mtoto bwana, ndio kama usikia mtoto amefariki. Tatizo nini? Akasema alikuwa anatoka zake kwenye shughuli zake. Kwenye shughuli zake alipofika ikatokea tukio mle katika ile bali ikatokea vurugu. Ilipotokea ile vurugu, yule bwana akachukua akatoka. Kutoka alitoka na laptop yake. Kuna mtu wake akawa amemsahau ndani, ikabidi amrudie. Alipomrudia anatoka tena nje. Kutoka nje ndio wale mabwana wakamvamia kwenye uwanja. Nia yao wamnyang'anye laptop. Ndio yule bwana akampiga, akachomwa visu 6. Ndio taarifa yule bwana alionigea babake akufikia.
Na umesema kwamba alikuwa amemrudia tena mwenzake kwenye ukumbi. Huyo mwenzake alikuwa ni nani?
Ni mwanamke lakini nasikia ni rafiki yake.
Na baada ya kutoka ndo akavamiwa nje ya ukumbi au ni sehemu gani?
Ndio akavamiwa. Taarifa ninazozipata nje ya ukumbi.
Na baada ya kupata taarifa hiyo ukiwa pale na polisi nao walikuwa wanasemaje?
Hapana, mimi ni kipindi hicho nilipokwenda hatukukutana, tuko polisi pamoja. Kuna sehemu tu niliwakuta yeye, baba yake wa kufikia na marafiki zake wengine. Ndio tukakaa pale tukayajenga, tukayajenga, akaniambia sasa wewe urudi zako nyumbani. Sisi tunafuatilia mwili wa marehemu huko aliko hospitali ya nani hapa Kiwalani wanaita Malawi. Umeenda huko Malawi ukapata mwili wa marehemu, wakapeleka kwenye hospitali moja, hospitali kwa kweli sikumbuki hospitali gani. Kwenda kule inabidi yule daktari alikuwepo afanyie ukaguzi ule mwili, hayupo. Ikabidi ule mwili ubaki tena pale hospitali, na maana ule mwili wameniambia wataenda kuchukua tena kesho wakati daktari atapofika.
Na baada ya kupata hiyo taarifa sasa tayari tutathibitisha, umethibitisha kama baba kwamba mtoto amefariki. Labda taratibu zikoje za mazishi?
Taratibu za mazishi hapa tumeandaa kesho kuondoka hapa saa 7 tunaelekea kwetu Mzenga.
Kwa mazishi yanakuwa Mzenga.
Lakini taratibu zote zitafanyika hapa.
Na marehemu Beberu Nation yeye alikuwa ni mtoto wangapi kwako?
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Na labda kabla ya umauti wake mliweza kuzungumza, na kama mlizungumza mlikuwa mkizungumza nini, kauli yake ya mwisho?
Na juzi tu alikuja hapa, tulikuwa tuna mambo yetu ya kifamilia. Tukawa tumeyajenga, tumeyazungumza, tumeyamaliza na pikipiki yake akatoka akaondoka zake.
Na alikuwa kijana wa namna gani kwa upande wako?
Ni mtoto wangu wa kawaida tu, alikuwepo hana matatizo na mtoto zaidi ya mambo yake tu kwenye starehe zake hizo na usanii wake aliokuwa nao.
Labda kutokana na tukio hili ambalo limemtokea mwanao, kama baba, kauli yako ni ipi?
Kauli yangu kwa kweli mimi nimepata majonzi makubwa sana. Kwa sababu ule ndio mtoto wangu.
Pole sana. Kama unavyoona baba akiwa ananungunika kuondokewa na kijana wake ambayo inadaiwa siku ya jana usiku akiwa ametoka kwenye show alivamiwa nje ya ukumbi na kuweza kuchomwa visu takriban 6 ambavyo vimepelekea umauti wa msanii huyo. Global TV tumefika hapa msibani na kuendelea kufanya mahojiano na mzee. Kama unavyoona katikati ya mazungumzo yetu ameshindwa kuvumilia kwa maana ya hisia na kijana wake ambaye alikuwa akimpenda, jinsi ambavyo ameishi naye, na anadai mzee kwamba ndio kijana wake wa kwanza, inategemea ana mambo mengi alikuwa amepanga kwa ajili ya kijana wake. Pole sana mzee wangu. Pole sana. Pole sana mzee wangu. Wanasema ukiona mtu mzima analia basi kuna jambo. Mzee ameshindwa kuzungumza kwa namna yake. Pole sana.
Nimeshapoa bwana.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kizuri kwa ajili ya mtoto wako ambaye siku ya leo taarifa zake zimekuja sio nzuri na umeshindwa kuvumilia hata kuzungumza? Jitahidi kwa kuwa wewe ndio baba na unaweza ukatuelezea vizuri kile ambacho unakifahamu kwa mtoto wako.
Mimi mtoto wangu kwa kweli alikuwa mnyenyekevu sana. Alikuwepo hana mambo yale ya barabarani babani kama vikundi vya wahuni. Sasa lakini ndio mipango kama unavyojua Mwenyezi Mungu bwana akitaka kupanga la kwake haliwezi kufanya nini? Kubadilika, kupanguka. Mpaka imefikia hapo. Sasa siwezi nikasema mengi sana kwa sababu sijakaa na wakati uhai wake tu anakuja tu tunaongea yetu ya kifamilia, anafunga safari anaondoka. Kwa tunaongea kwetu sisi ya kifamilia, anafunga safari anaondoka nyumbani kwake. Hakuna mengine zaidi ya hapo. Alikuwa labda alikuwa ananiambia mimi baba, ila kuna siku moja tu alitaka kuja alinidokezea. Aliniambia bwana mimi baba nataka kuoa.
Neno la heri.
Unaona bwana? Akasema unataka kumuoa nani? Akasema mimi nitakuja kukuambia. Unaona bwana? Basi kama juzi alivyokuja kama vile tulikuwa na pikipiki tulikuwa tumeongea, Mpaka leo tena sitomuona tena mtoto wangu
Na umesema alikuwa ni mtoto wako wangapi?
wa kwanza.
Na wewe mzee umebahatika kuwa na watoto wangapi?
Watoto wanne wote wa kiume watupu.
Mazishi
Mazishi yatafanyika, mambo shughuli zote zitafanyika hapa, lakini mazishi tutaenda kusikia Mzinga, Kisarawe, wilaya Kisarawe, mkoa wa Pwani.
ke na watoto.
Na Beberu katika maisha yake alikuwa na mke wa kwanza, amezaa naye watoto wawili wa kiume watupu. Baadaye akatoka akaoa mwanamke mwingine, akazaa naye mtoto mmoja wa kike anaitwa Jada. Wa kiume anaitwa Kunda Tariki wa kwanza na mdogo wake. Alafu tena nasikia kuna ana mwanae mwingine anaitwa Pili, huyo ana bibi yake. Alafu kuna mtoto mwingine wa kike, huyo mimi sijamuona, lakini nasikia ni mkubwa. Alafu unaona, alafu kuna mtoto mwingine vile vile wa kike wa sita.
Kwa marehemu ameacha watoto 6.
Watoto sita, kitu hicho kama hicho.
Na marehemu alikuwa na umri gani kwani?
Umri wake unaweza ukafika kwenye miaka 30 inaweza kafika.
Una uhakika baba?
Uhakika ndo kidogo tena kumbukumbu kidogo zima, lakini inaonyesha inaweza kafika.
Kwa jina anaitwa Mwashabani na Solo Mtabarafu, ni mtoto wa mwisho kwenye familia hii. Wa kwanza ni baba mfiwa, mimi ni wa mwisho kuzaliwa, ambaye ni shangazi yake na marehemu.
Na mara ya mwisho kuonana na shangazi yako ambaye amefariki kwa sasa, mlizungumza kama mlizungumza nini na mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Kwa kumbukumbu zangu, kwa sababu huyu alikuwa na mambo yake mengi, ila alikuwa unapomhitaji kama kwenye kikao cha familia anatokea. Mara mwisho nilikutana naye tuseme kimacho tu, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 kwenye kikao cha shule ya dada yake ambaye tulimuozesha. Baada ya hapo tulikuwa tunawasiliana tu kwenye simu. Mara ya mwisho kuongea naye kwenye simu ilikuwa ni juzi, alinipigia yeye mwenyewe akanisalimia. Nilichomuuliza nikamwambia, unajua bibi yako kama anaumwa? Akaniambia najua. Mbona uko busy sana? Akaniambia shangazi, maisha, nipo kwenye kutafuta, natafuta na naona niko busy unioni. Nikamwambia sawa mwanangu, kuwa busy lakini tukumbuke. Akajibu sawa anti yangu, nakuelewa sana. Nikamwambia sawa. Mwisho wa siku leo asubuhi nimeamka zangu nafua mida kama kwenye saa 3 hivi, kaka mkubwa ananipigia simu ananiuliza una habari gani? Nikamwambia sina habari yoyote. Hapa nina taarifa nilizozipokea kwamba Bizo amefariki. Amefariki yeye, amefariki vipi? Anaambia alienda kupiga show. Baada ya kupiga show, wakati anatoka asema kwamba alivamiwa. Katika kuvamiwa akapigwa visu. Kwa kweli muda huo sikuwa na uwezo tena kuongea na simu. Niliweka simu pembeni, nikawa nalia tu. Baadaye mwanangu wa kike mkubwa alikuwepo, akachukua simu, akaongea na mjomba wake, akaambia mwambie aje Buguruni. Na ndo nikatoka kule nikafika hapa.
Pole sana.
Asante.
Na labda kabla ya kifo chake, shangazi yako alikuwa ni kijana wa namna gani kwa jinsi ambavyo unamuona wewe kwenye kazi zake za sanaa na vitu kama hivyo?
Kwa tu mimi niseme nasikitika kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kubwa. Leo hatimaye ndoto zake zimeishia hapo. Kwanza alikuwa hana magomvi na watu. Alikuwa ni mtu anapendwa na kila mtu. Na maana hata kwenye kazi zake anapendwa. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho kwa maelezo ambayo nilipokea kwa dada yake, ambaye ni dada yake binamu, mtoto wa dadangu mkubwa, alimwambia nakuja kupiga show Chanika. Akapiga show baa moja inaitwa nini pale Nyeburu, kuna baa pale Kitengo.
Chanika.
Alipokuja kupiga show, muda aliokuwa anategemea kwamba atafika yeye, alichelewa. Kwa dada yake alikaa muda, alipoona kwamba wanaenda akaamua kuondoka. Ila kwa maelezo ambayo mimi niliyapata ni alikuwa kwamba anapendwa. Kana kwamba dada mtu yuko nyumbani akanambia nilivyosikia tu kwamba anatajwa Beberu, yani kulikuwa na vibe kana kwamba ile vibe yani kama vile manusura ya ugomvi. Kwa maana hata hii inavyosemekana kwa maelezo ya mpaka anapata umauti, Ina maana ni vibe kwa maelezo ya wenzie ambayo alikuwa nayo, ilikuwa ni vibe kubwa sana. Kana kwamba ilielekea mpaka sasa ashindwe kufanya kazi, ashuke stejini, aamue kutoka. Baada ya kuona vibe imekuwa kubwa mpaka tokea katika ugomvi. Kwa maana ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu, anapendwa na kila mtu. Yaani yeye sijawahi kusikia mimi mwanangu alishawahi kufanya matukio labda makubwa mpaka leo kupata huu mauti. Sijawahi kusikia. Ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri.
Neno lako ni lipi kutokana na huu msiba na jinsi ambavyo taarifa zenyewe zinavyokuja kudaiwa kwamba watu wamemchoma visu mpaka umauti wake?
Mimi niseme tu tunahitaji msaada. Serikali waliangalia hili, ikiwezekana basi wafike eneo la tukio, kwa sababu inavyosemekana kwamba tukio limetokea katika hiyo baa. Basi serikali tusaidie ifike katika hilo eneo la hilo tukio ambako mwetu ndo akapoteza uhai. Watusaidie ikiwezekana hawa watu wakamatwe. Alafu watujue shida ilikuwa nini. Kama walikuwa wanamdai wangetufuata sisi tujue tunawalipaje. Na kama kulikuwa na shida ya aina yoyote wangekuja kutuambia sisi kama familia, babake anajulikana hapa Buguruni, sisi tungejua. Yaani mimi ombi langu ni hilo tu kwamba serikali waliangalie hili, waangalie kifo cha huyu mtoto wetu kwanza. Watusaidie kiukweli, ikiwezekana hawa watu wakamatwe na sisi tuwaone na tuwajue.
Pole sana.
Nashukuru.
Ni kijana wa namna gani kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona na ukishiriki naye katika hali ya kifamilia?
Ni kijana tu mtulivu, mtaratibu, akija hapa, mama vipi, tunaongea, tunapika, tunakula, maana yeye alikuwa aishi hapa. Alikuwa anaishi huko Buza. Akishamaliza hapo tunapiga story na ndugu zake. Kimaliza hapo mama mimi naondoka, basi anaondoka.
Pole sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.